Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kudra zake. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwa haunaga kona, kwa sababu Mungu akiamua jambo lake ujue kabishaamua. Kwa hiyo iko cha kwanza. Pia cha pili, nitoe shukrani kubwa kwa waliofuatilia taratibu ya Mandonga kama chama cha ngumi, kuanzia katibu na rais wake, na natoa shukrani tena cha tatu kwa dokta wetu alofuatilia utaratibu wa Karim Mandonga Mtukazi mpaka kufika Muhimbili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na mimi mwenyewe pia Mandonga nimekuwa ni mtu ambao ni mtiifu sana wa nidhamu, kwa sababu muda niliohitajika nifike katika vipimo Muhimbili nifika kwa wakati. Hilo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na pia natoa shukrani kubwa sana kwa To Chicago, Mwenyezi Mungu awabariki, ambayo kwa majukumu waliyopambania kwa fight yao ya kupambana Zanzibar. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado kwa katika dua lake, na nawashukuru Watanzania wote waliokuwa pamoja na Karim Mandonga. Nadhani wengi walihuzunika. Kwa hiyo wakawa wakijua Mandonga tarehe 27, Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa katika fight yangu Zanzibar. Kwa hiyo wajue kabisa Kizimkazi Blue, zawadi ya Mama Samia lazima imfikie. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani tu.
Mula Junior alikuwa kama anafurahi hivi kuona Mandonga kama vile umefungiwa. Unampelekea ujumbe gani sasa mpinzani wako Kizimkazi Zanzibar?
Ujumbe wa kumpelekea mkubwa mno, akawa akijua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi, kama alivyosema Mandonga Mtukazi ni bondia ambayo tayari ashasimamishwa na chama cha ngumi. Kwa hiyo kwa sasa wajue kabisa kama bondia alikuwa ameenda magereza, sasa ametoka, yuko nje, sio mfungwa tena, ni mtu huru. Kwa hiyo wajue kabisa tarehe hiyo kazi ipo. Yeah.
Bana Mandonga, nataka tusie kitu kimoja. Taarifa zilikuwa zinakuja kwamba Mandonga inamlazimu kwenda kufanya matibabu. Kwako hiyo haikukupa athari yoyote? Hukuwa na wasiwasi wowote kisaikolojia wakati unakwenda kupima afya, hukuwa na wasiwasi wowote?
Mimi kawaida yangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata niliposikia ripoti siweza kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho sina. Sababu mtu ambao kama ni baba wa familia, leo familia yako iko Morogoro, uko Dar es Salaam, na unaweza kucontrol familia yako, ukajua watu wanaenda shule, wasioenda shule, wanaumwa wangapi, na ukiwa Dar es Salaam hivi ni balozi wa kampuni za watu. Kwa hiyo ni Dar es Salaam hapa ni balozi wa kampuni kama 6 hivi. Na hapa nilipo nawajibika na kampuni zote hizo nazo 6. Kama leo sijafanya kazi moja, basi 5 nitafanya kazi. Kama sijafanya kazi nyingine, basi kesho nitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zote zilizotokea. Ndio maana niliposikia ripoti nikawahi kwa haraka tu Muhimbili, nikasubiri uongozi umefika. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya matibabu na wamepata jibu wa kuangalia kwa Mandonga yuko safi. Ni mtu ambayo nashukuru sana baraka zake za Mwenyezi Mungu hizo.
Mandonga, watu wa Zanzibar wategemee nini kutoka kwa Mandonga?
Amina, amini cha kutegemea cha kwanza kwanza tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo na Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika Zanzibar. Sasa Mungu ameweka wakati wake, naamini kabisa tarehe hiyo watu wa Zanzibar wategemee furaha tu kunapo majaliwa, na wao watakuwa wazima na sisi wazima, bondia wa Tanzania. Kwa hiyo bara na visiwani burudani itakuwepo tu.
Mandonga, nimemsikia katibu amesema kwamba bondia anatakiwa apigane kila baada ya wiki mbili kama atakuwa yuko fiti. Na wewe pia ulishawahi kusema kwamba ngumi ni kazi yako na utakuwa tayari kupigana kila siku. Lakini pia kuna bondia mwingine alishawahi kutoka akasema kwamba ngumi sio harusi, kwamba unatakiwa upigane tu, unatakiwa utenge muda wa kupigana ili uwe fiti kwa ajili ya mapambano yanayofuata. Hii imekupa funzo gani baada ya kashikashi zote?
Unajua sisi mabondia ndio maana kila jambo nakuta tunamtanguliza sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi mabondia pia tuna ufahamu wetu, tunajifunza mazoezi ya ngumi kwa sababu ya kupigana. Lakini kaa ukijua pia sisi tuna uongozi wetu. Ukiacha wazazi wako, babako na mamako, pia kuna uongozi ambayo wanasimamia swala la haki za mabondia, wanasimamia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuwa na uelewa wa hili jambo, wewe huwezi kumzidi kiongozi. Kwa hiyo mimi nilichoamini kabisa, kama nilivyowaambia Watanzania wote, bondia anayekula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati, kila akikaa baada ya wiki, wiki mbili anapigana bila shida yoyote. Kwa hiyo namshukuru leo katibu wangu ametuidhinishia tena jambo hilo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkubali katibu wetu kwamba ameongea kitu sahihi na utaratibu wa ngumi uko sawa kwa Watanzania.
Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupo hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kile kilichotusibu jana Bondia Karim Mandonga jana alikuwepo hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kupima vipimo vyake vya afya ikiwemo kipimo cha MRI. Karim Mandonga jana alipima na majibu tuliambiwa leo saa 9. Kwa hiyo majibu tumeshayapata. Mimi nipo hapa kwa niaba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupate ufafanuzi wa hayo majibu kutoka kwa dokta, ni nini kimejiri cha kuhusiana Mandonga baada ya kupimwa kutoka hospitali ya Muhimbili. Karibu dokta.
Habari za jioni waandishi wa habari.
Salama.
Kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamishni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Kama tulivyotoa taarifa jana kuhusu Karim Mandonga kwenda kupima afya yake kuangalia kipimo cha ubongo ambayo ni MRI. Kwa hiyo majibu yake tumeyapata leo mchana, tulipima jana saa 1 usiku, tumeyapata leo saa 10 hii kuwa Mandonga hana tatizo lolote katika tatizo katika ubongo wake. Conclusion huko ni normal, no any detected, ambao kwa maana hiyo tunasema kuwa ubongo wake uko sawa, hajaathirika sehemu yoyote ya ubongo, hana tumor, hana damage, hana hematoma, ubongo wake uko vizuri. Kwa hiyo napenda kuwaambieni kuwa Mandonga yuko vizuri. Ile tetesi ya kusema Mandonga anapigwa sana, kichwa na matatizo, tutaka kuhakikishia Watanzania kuwa hiki kipimo ndio jibu tosha kwa Mandonga ambaye anaonekana yuko vizuri. Kwa hiyo kama kuna doubt ambao watasema kuwa Mandonga amepigwa sana, amefanya nini, kama kamishna ya kusimamia ngumi au daktari, kikubwa ni majibu yanakuja kwenye kipimo cha MRI. Kwa hiyo Mandonga anaweza kuhakikisha yuko sawa na yuko tayari kupambana ulingoni lolote. Kama tulivyosema tunasababisha wiki 6 kwa sababu ya kwenda mpaka acheki kipimo chake cha MRI, na kweli tumecheki MRI, Mandonga yuko vizuri.
Sasa kwa mantiki hiyo, katibu, kaa hapo tukuhoji maswali mawili matatu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kipimo kinaonyesha kwamba Mandonga hana tatizo. Kwa hiyo kile kifungo cha wiki 6 kimefikia ukomo ama bado ataendelea kukitumikia?
Sisi kutokana na kanuni na taratibu zinazoongoza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania, bondia akishapimwa vipimo ambavyo dokta ambavyo bondia anatakiwa apimwe, tunasubiri sisi majibu kutoka kwa dokta, sababu dokta yeye ni professional, ni mtaalamu, na daktari wetu wa kamisheni amethibitisha kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Kwa hiyo Mandonga ana uwezo wa kupigana, kuendelea kupigana kama kawaida, na hata pambano la tarehe
Sawa.
27 Zanzibar atakuwepo na atacheza, kwa sababu tumeona hapa vipimo vinasema kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Lakini leo hii tungemkuta Mandonga ana tatizo, maanake angeendelea kutumikia adhabu yake, lakini vile vile tungepata ushauri kutoka kwa daktari baada ya kupimwa tatizo gani limemkuta, na kama lile tatizo lingekuwa kubwa, daktari angeshauri tena. Isingekuwa siku amini mwezi mmoja na wiki ambao ni mpaka mwezi wa 9 tarehe 13, daktari angeweza labda kushauri kutokana na vipimo leo, kama vingemkuta ana tatizo, angeshauri tumfungie tena au tumsimamishe tena kwa muda wa miezi 3 au miezi 6 kutokana na tatizo ambalo lingempata leo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, niwaambie tu Mandonga yupo timamu. Hayo ni majibu ya daktari, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunamruhusu Mandonga kuendelea kupigana ili yeye kama bondia wengine. Lakini vile vile mimi nitoe tu rai kwa wapenzi wa ngumi za kulipwa. Sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania tuna taratibu zetu na kanuni zetu zinaongoza huu mchezo. Kamisheni ya ngumi za kulipwa kazi yake kuwalinda mabondia, mapromota, kada zote zinahusiana na huu mchezo wa ngumi. Na bondia, niseme tu kwa Watanzania kwa ujumla, bondia anaruhusiwa apigane hata kila baada ya wiki 2, kwa sababu ndo kazi yake. Leo hii mchezo wa mpira bondia, amini mchezaji anaweza akacheza kila baada ya siku 3, mechi yote anacheza, lakini vile vile kwa ngumi za kulipwa duniani kote kupo hivyo. Ila tu bondia anapokuwa amepatikana na KO au TKO, anakuwa anasimamishwa kwanza. Akishasimamishwa ili aangaliwe na daktari. Akishaangaliwa na daktari, kwa sababu mchezo wetu wa ngumi sio mchezo rafiki. Kwa hiyo bondia anapokuwa anasimamishwa lengo lake nini? Ili aangaliwe. Inawezekana kama bondia ameumia ndani au kwa nje, unaweza kuona bondia amepata cutting kwa nje, Lakini tunapomsimamisha amepata TKO ili daktari wampime wamwangalie, inawezekana labda akawa ameumiwa internal, amepata jeraha